Polio nilikuwa na umri wa miezi 5. Kwa hivyo maisha yangu sijawahi tembea kawaida. Kuna wakati nilikuwa natembea na vijiti, lakini wakati mwingine kama niko kwa floor kama hii natumia wheelchair kwa sababu na slide. Nilipata polio nikiwa mtoto mchanga sana wa miezi 5. Mamangu alinipeleka hospitali kwa sababu nilikuwa na shida ya joto ya mwili. Kisha nikaenda nikadungwa, hakujua nilidungwa sindano gani. Tuliporudi nyumbani baada ya siku chache wakaona miguu yangu haijisimamishi. Nikishikwa kama mtoto mdogo siwezi simama. Wakanirudisha huko hospitali tena nikaadmitiwa. Na wakasema saa hiyo hapo ndio aliambiwa ni polio na nikaadmitiwa, lakini sikuwa peke yangu. Na hii sasa naongea wakati 1960, sikuwa peke yangu.
Naam.
Nilipoadmitiwa tulikuwa watoto wengi kwa hiyo wodi. Na tulikuwa tumeweka room yetu kando ndio tusiambukize wale wengine. Kwa hivyo tulitenga hata wengine wako tukamlipia. Unajua kwa hiyo wodi tulikuwa zaidi watoto 10 kwa hiyo room ya wale wanaitwa wa polio. Ni watatu tu walitoka, au wengine walikufa. Mimi na wengine wawili ndio tuliweza kwenda nyumbani, lakini hapo mwisho sasa nikagundua miguu yangu imepooza.
Kuponea maisha.
Kwa bahati mbaya mikono ikabaki ikiwa sawa. Lakini nikapelekwa through therapy, nikaweza kutembea na vijiti. Sasa natumianga kutembea na vijiti, mama kama hapa natumia wheelchair, pale nitaslide natumia wheelchair. Lakini kwa hiyo saa hiyo nilikuwa nakuwa mkubwa, niliweza kuadmitiwa. Masomo yangu nimefanyia, one thing, nilizaliwa kwa kijiji Kirinyaga. So I grew up in the village na maisha haikuwa rahisi hivyo. Nilianza masomo yangu hapa, lakini nilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa naenda na kutambaa kwa shule. Maana saa hiyo sikuwa na viti vya kutembelea, nilikuwa naenda na kutambaa kwa shule. Lakini kwa bahati nzuri nikifika klasi ya pili, saa hiyo tulikuwa tuna standard 2, nikapata nafasi ya kwenda Joytown. Joytown Special School iko Thika, nikaadmitiwa hapo. Na hiyo nikaona kama sasa ni mwanzo mpya kwangu.
Naam.
Kitu moja na in the notice nilikuwa Joytown, ingawa nilikuwa mdogo hivyo, na tulikuwa tunaongea na wenzangu, ni ati wengi wetu karibu 90% wale watoto walikuwa wanasomea Joytown walikuwa wamepooza sababu ya polio.
Polio.
Ni wachache sana walikuwa wamenashinda kwa sababu ya mambo ingine kama maybe shida ya kuzalia nayo, lakini kama 90% wale tulikuwa hapo ilikuwa ni kwa sababu ya polio. Na wengi walikuwa wamepata polio hiyo wakati 90, Joytown ilienda 1970. Kwa hivyo wengi walikuwa wamepata polio hapo wakati ya 1960s. Hii ni kuonesha hii ugonjwa wa kupooza ilikuwa kweli kitu ilikuwa inasumbua wakati huo.
Aha. Wakati huo. Na daktari mwenza hapa ametueleza aliweza kupata polio akiwa na miezi 5. Sasa hii chanjo watoto wanapata katika umri gani na mara ngapi?
Okay. Asante sana kwa hilo swali. Mtoto akizaliwa mara ya kwanza, baada ya kuzaliwa siku mbili tatu ama siku ya kwanza anapata zile drops. Drops mbili anapozaliwa.
Pindi anapozaliwa.
Kwa hivyo tuna ile birth polio ambaye ni ya mdomo. Wiki ya sita mtoto akiwa mwezi mmoja na nusu anapata nyingine. Wiki ya 10 anapata nyingine pia. Alafu wiki ya 14 anapata nyingine. Kwa hivyo anapata polio nne mara nne.
Ala.
Ile tunaita routine immunization ni pale watu wanaenda kuchanjwa, na hata sisi tulipata zile sisi tulizaliwa miaka 1950 ilikuwa kawaida unapelekwa clinic vile. Kisha kuna zile zinaitwa routine, kuna zile ambazo zinaitwa supplementary immunization activity. Ni kama haya mambo yanaendelea sasa, yale ni supplemental, si kama ile routine. Ni supplemental ambayo inatokezea sababu lazima chanjo watu 95% wapate chanjo, ndio unaweza kujizuia kabisa. Kama mmepata chanjo na wengine hawajapata, inamaanisha kwamba kuna hatari fulani. Kwa hivyo kuna vipimo ambazo tunafanya ambazo zinafanya to decide kufanya ile tunaita supplementary immunization activity, kuondoa ile hatari kama kampeni.
Naam. Kama kampeni inayoendelea sasa hivi. Aha, sasa Daktari Agnes, ugonjwa huu umetueleza ulipofika pale shuleni mlijipata mko wengi sana. Lakini katika takwimu za hivi majuzi zinaonyesha ugonjwa huu unaongezeka katika Wakenya ama jamii zilizo na viwango vya chini vya kiuchumi. Sijui ni nini linachangia hilo, ilhali hii chanjo ni bure. Ni nini kinachangia?
Chanjo ni bure, lakini pia hapo nasema kwa wale jamii wako na kiwango cha chini, maana tumeambiwa hii Virus inapitia kwa kinyesi. Utakuta wakati mwingine wale kwa kiwango cha chini pia pale wanaishi labda hygiene si poa. Kwa hivyo unakuta ile maji wananywa labda si maji masafi vile kunatakikana, so unakuta hii mambo inatokea. Unakuta hii ugonjwa inapata watoto maana inapitia kwa maji. Hiyo ndio nafikiria inaweza kuwa sababu moja. Sababu ingine ambayo inaweza tokea, hao watoto wamezaliwa kwa hizi family, wakati mwingine labda wazazi wengine watapeleka watoto kwa chanjo, anasema ana pesa ya kupenda kwa kliniki. Inaweza kuwa sababu, maana wanaambiwa, lakini wengine watasema hakupata chanjo, hakupata pesa, ama wakati angeenda hospitali alikuwa anatafuta chakula apatie wengine, ako kwa kibarua kwa mtoto amemiss.
Hakupata chanjo. Kibarua.
Inaweza kuwa ni hivyo, labda hiyo ndio nafikiria inaweza ikawa ndio sababu.
Ndo unafikiria. Aha. Na daktari, umetueleza kwamba hivi virusi vinavyosababisha maradhi ya polio vinapita kutoka kwa kinyesi ama choo na kujipata katika meza ya binadamu, pengine kwa chakula au hata maji.
Yes.
Je, kuna umuhimu wa kuweza kuongeza usafi pale nyumbani na hilo linaweza pia kupeleka idadi hii ya polio kurudi chini kando na kupata hii chanjo?
Hilo ni swali nzuri sana, sababu mambo mawili yanaendelea. Lazima uwe na maji na lazima uwe na ile viini. Lakini ile maji ama yale maji machafu ndio inakuwa transmission. Huwezi ukapata ukizuia kunywa maji ambayo hajaambukizwa, hautaweza kupata ile shida. Pia lazima kuwe na mtu ambaye ana zile viini na zimepitia kwenye maji. Kwa hivyo mambo ya kinyesi cha binadamu lazima kiwepo na kuwe na maji. Kwa hivyo tunaita wash. Water and sanitation zote zinaenda pamoja. Lazima tunajaribu ku improve ile hygiene, maji mnatumia wapi, na saa zingine huwezi ukajua hata maji umepata wapi. Kulikuwa na hadithi ambayo tulikuwa tunaongea kabla tujaenda kwa studio, ambaye New York walijipata na ile circulating vaccine derived polio virus.
Naam.
New York ni mji mkubwa duniani.
Naam.
Kwa hivyo ile shida inaweza kupata mtu yeyote.
Yeyote.
Huenda ukanunua maji, atapatiwa maji na mwingine maji.
Na mtoto, na mwalimu.
Pili, lazima unahakikisha kwamba ile maji unatumia ni mazuri, lakini ile control ya kuangalia quality ya maji huenda ikawa si wewe peke yako, lazima unategemea mwingine kuangalia standards ziko juu.
Naam.
Tatu ni kuchanjwa. Lazima unachanjwa, sababu ukichanjwa ile oral polio, ile drops mbili zinafanya unawacha kueneza ile ugonjwa.
Naam.
Na hiyo ndio maana kuna polio aina mbili. Ile sindano ya polio. Kuna ile ya drops tunapatia na kuna ingine ambayo iko kwa injection ndani. Na ile ambayo iko kwa injection ndani tunapatia kwa serikali watoto wakiwa 15 months ama 18 months namna hii, hata wanapatiwa ile.
Wanaendelea kupewa.
Lakini ile inakuzuia wewe mwenyewe, lakini haikuzuii kutransmit. Kwa hivyo ile oral polio ni muhimu sana, sababu inakuzuia wewe kueneza ile ugonjwa kukitokea ile shida.
Naam. Aha.
Kwa hivyo maji mazuri, choo ambacho kinafaa na mambo ya chanjo.
Na mambo ya chanjo. Na tukirejea kwako Daktari Agnes, tumeona hivi sasa tuna kampeni ya watoto kuweza kupata hii chanjo ya polio. Si jambo geni, tumeona likihimizwa sana miaka hivi karibuni. Wewe umetueleza ulipata ugonjwa wa polio miaka ya 60. Hivi sasa tuko mwaka 2024, bado tunazungumzia hili. Tumelegeza kamba kama Wakenya dhidi ya maradhi haya ya polio, kama alivyohoji daktari, pia alipatikana New York.
Sasa huenda tumelegeza kamba kwa sababu hiyo 1960s ilikuwa mbaya zaidi, ikapambana na hii mambo ya vaccine ikaonekana imetulia, lakini sasa inaonekana polio imeanza kuingia, hatujui inapita wapi, lakini unakuta occasionally we get an epidemic. Maana si hiyo ya kwanza, lakini huzuni ni ati serikali wanakuanga macho kila sana, mara mingi wanaangalia kwa hii maji, maana najua mara mingi hii uchafu inapita, kinyesi kiingie kwa maji ambayo imetoka kwa mtu, kinyesi ya mtu ambaye ako na polio virus inaingia kwa maji, ndio inafikia mwingine. Huenda ikawa kuna wakati hizi zinarudi, Kwa hivyo ni tunatakiwa kuwa macho kila wakati. Tumetoka mbali kwa sababu 60s ilikuwa epidemics. Sasa tunapata kidogo kidogo kidogo, si kama zamani. Maana hata ukienda kwa hiyo shule nimesema Enjoy sasa utakuta au watoto wa polio wamepungua.
Idadi imepungua.
Ulemavu inatokana na sababu zingine sasa, lakini inakaa hatujafika bado.
Tunafaa bado tuweke bidii.
Tunataka tukaza kamba zaidi.
Aha. Na wewe kama daktari, wewe kama mama na wewe kama bingwa wa polio, pindi unapoona mama amefika hospitalini hakuweza kumpa mtoto chanjo, amepata polio, huwa inakuathiri kiasi kipi? Ama wanapozaliwa pengine unachukua usukani kuambia wewe na mkumbuke chanjo ya polio?
Hiyo tunafanya sana tangu mtoto azaliwe, tunaweza kukumbusha wamama habari ya chanjo ya polio, na kila wakati, maana mimi nafanya kazi na watoto. Sasa ukikutana mtoto yule amekuja hapo hapo, na tunasomesha mama na tunamuonesha umuhimu, lazima aendelee na hizi chanjo zake, na hasa kwa mambo ya polio, namwambia polio ni kweli, angalia mimi, chunga mtoto wako asije akafika hapa nimefika, angalia asije akapoza miguu. Sasa ukimuonesha hilo, ukimwambia mimi nilipata polio, pia inamuonesha hiyo polio kweli ni ugonjwa inapooza, na inampatia anakuwa makini sana kumpeleka mtoto.
Umuhimu.
Lakini kila wakati tukikutana mtoto hospitali anywhere, tunachukua hiyo kitabu yake ya immunization mother and child card, tunaangalia chanjo kama kuna amemiss, tunahakikisha asitoke hapo bila kupata hizo chanjo.
Bila kupata. Na pengine hilo ndo lilikupa msukumo kuwa daktari na ukakuwa daktari wa watoto ama ulijipata tu?
Tangu hata nikiwa mdogo nilipenda tu watoto sana, hata nikiwa mtoto mdogo, hata huko kwa village ningesikia mama kuna mtoto mchanga huko nilikuwa naishi, nilikuwa napenda kwenda huko na nilipendelea wao watoto hao wadogo wadogo sana. Na pia nilipoenda Joita nikakuta sijui kwa nini wale kuna wengine walikuwa wabaya kuliko mimi, nikawakuna na wahurumia. Nasikia huyu ambaye amelema kuliliko, nasikia huruma na kwa roho yangu nasikia ningeweza kusimamisha hii ingenisaidia sana.
Ungefanya.
Kwa hivyo tangu hapo nikaanza kuwa na hiyo upendo ya kuwa daktari. Na nilipomaliza kusomea undergraduate nikasikia nataka tu kusomea specialty ya watoto.
Ya watoto.
Na nina kazi inanifurahisha sana sana.
Aha. Hongera. Daktari, tukiangalia, nilikuwa nafanya homework kidogo. Sasa nimeona takwimu zinaonyesha kuna kaunti mbili ambazo ziko katika hali ya hatari katika kupata maambukizi haya ya polio. Kaunti ya kwanza ni kaunti ya Turkana, inaongoza. Ambacho kimenishangaza, inafuatwa na kaunti ya Nairobi. Nilikuwa nafikiri hapa Nairobi ni jijini, kuna miundo misingi bora kidogo ya kuweza kuhamasisha wazazi kupata chanjo hii. Pengine tuanze na kaunti ya Turkana.
Kaunti ya Turkana kama wengi wetu ambao wanaweza wakafahamu iko kwenye north ya nchi hii na border inashikana na nafikiri Ethiopia kule, Sudan Kusini na wengine pengine wanatoka na Uganda pia.
Naam. Ethiopia, Sudan Kusini. Aha. Na Uganda.
Kwa hivyo ile ni kama border county, watu wanatoka, watu ambao wanasoma soma kidogo habari wanajua kuna shida shida kule Somalia, kule South Sudan, na saa zingine kwa border kuna na watu wanatoroka sababu ya shida nyingi, sababu ya ukame, saa zingine mambo ya kisiasa ama kutafuta riziki.
Naam.
Wanakuja kwenye kule na pale, mkikumbuka ndio kuna ile refugee camp kubwa sana. Kwa hivyo watu wakija wanakuja pale. Sijui standards za pande zile zingine iko namna gani, lakini najua ya kwamba lazima uwe kuna shida fulani, sababu zile viini ambazo zimepatikana kwenye maji hapa ukifanya uchunguzi na kuonyesha ilikuwa ni ile kabisa ilikuwa imetoka imeonekana Uganda na ndio ilionekana pia Somalia.
Naam.
Ukumbuke watu ambao wakimbizi wanatafuta njia ya kuishi vizuri. Na unajua ukifika hapa Nairobi, hata ingawa kuna lami, kuna taa, kuna mambo makubwa makubwa, manyumba marefu marefu, kuna shida zake, particularly mambo ya maji. Pale watu ambao wanakuja wanaishi pengine informal sector, sijui Unazihitaji zile
Tusiite mitaa ya mabanda, tuite jamii zinazoishi katika maeneo ya uchumi wa chini.
maji ambayo si mazuri sana.
Naam.
Kwa hivyo wale watu ukumbuke, wanajaribu kufika hapa, sababu ukifika hapa Nairobi ndio unaweza kupata hata njia za kusafiri ng'ambo ama kwenda mahali pengine, ama unafikiria watapata kazi. Kwa hivyo hii unaweza kufikiria Nairobi ni kama border town, ingawa tuko katikati, si ni kama border town, sababu hapa ndio the to go, the to go place, kila mtu anataka kufika hapa.
Headquarter, hapa ndo kila mtu anafika.
Kwa hivyo huwezi ukafikiria sababu uko Nairobi uko vizuri, na ndio ile hadithi nimesema kule Marekani, hoteli kubwa wame identify zile viini za sababu lazima kuwe na mtu ambaye alipitisha ile ikaingia kwenye maji. Kama yale yanaweza kufanyika kule, ni kumaanisha kwamba pia tuko kwenye hatari nyingi sana hapa kwetu. Na vile unaona maji yanakuwa si mengi ama ni machache ama kumenyesha sana mpaka yale maji yako juu anashikana na yale maji ambayo ni tunatumia sisi binadamu, inakuwa ile hatari iko. Kwa hivyo sisi na watu wa Turkana border town zile tusifikirie tuko mbali sana, tuko karibu.
Inakuwa kuna hatari. Wazazi wamakinike.
Yeah.
Aha, na bila shaka Agnes, tukiangalia taswira ya jiji la Nairobi, kuna taswira tofauti. Kuna zile mitaa ambazo ni za jamii za chini kiuchumi, watoto ni wengi pale, hamna maji ya kutosha, pengine vifaa vya choo havifai. Alafu ukiangalia upande huu mwingine kwa wanaojiweza, utapata kuna wale wanaishi kwa gated communities. Hivi hata hawa wanaopita na chanjo ya serikali hawapati nafasi ya kuingia. Pia Nairobi kuna wazazi ambao wako kazi kwa kiasi kikubwa, hakuna ambaye anamakinika kujua kuna chanjo, wacha nisubiri. Pengine hayo yanachangia idadi ya polio kuanza kudhihirika hapa jijini Nairobi.
Hiyo ni kweli, na vile iko muhimu sana sasa tunafanya hii campaign ndio kila mzazi aelimike, ajue polio ni ugonjwa iko kweli, na ajue vile inatransmitiwa, na pia aelewe mtoto wake akipata chanjo ako na uwezo ya kumzuia. Maana hata kama anaishi hii tunaita gated community where tunafikiria maybe hygiene iko sawa, pia huyu mtoto ata interact na wengine. Pia tunajua maji, hata hii maji inapita kwa pipe. Wakati mwingine kuna maji mvua ikishanyesha, hii maji ya juu inapita inaingia kwa hiyo iko na pipe, kwa hiyo bado inapeleka ugonjwa. Sasa hata unaweza kuwa unahisi mtaa ya mabanda, mwingine ako hizi gated community, lakini maji itaingia, maji ni yale yale, na ikiingia kwa hizo piping, hata huko kwa hiyo nyumba unafikiria maji iko safe, unaweza tena mpaka huyo mtoto ako at risk. Kwa hivyo ni vizuri kuamini watoto wote hapa mjini Nairobi wako at risk. So ni vizuri wazazi wote wajaribu, hata kama uko kazi, jaribu uwezavyo. Na pia kunao watu wa afya wanazunguka kwa manyumba kupea vaccines. Hata kama unaenda kazi, jaribu kama mtoto, kama saa hizi shule zimefungwa, hao watoto wachanga wengi wako kwa nyumba, jaribu sana uhakikishe umewachia mtu, huyo mtu umeacha na watoto wako kwa nyumba, anaelewa umuhimu ya hii chanjo, ndio wale wataalamu wa afya akifika na chanjo akubali watoto wapate. Wengine wanafungia, lakini kufungia si mzuri.
Naam.
Hiyo ni kurisk mtoto wako kupooza na si vizuri. Ni vizuri kumtunza mtoto wako kama unaweza.
Aha. Aha.
Na hii chanjo ni free.
Hamna malipo.
Yes. Hakuna malipo.
Sasa mojawapo wa vitu ambavyo vinafanya watu kuweza kulegeza kamba, madaktari wangu, ni swala la ubora wa chanjo. Wengine wanasema hizi chanjo zetu si salama. Juzi kulikuwa na visa vya watoto nafikiri wawili waliweza kufariki kulingana na ripoti za wazazi wao ni baada ya kupokea hii chanjo. Sasa watu wanaogopa sana, daktari, hizi chanjo ziko sawa?
Hizi chanjo ziko sawa kabisa. Mimi nilipokuwa mtoto mdogo ama mchanga nikisomea udaktari pale IDH pale, siku hizi wanaita namna gani pale ile hospitali ya IDH, tulikuwa tuna watoto wengi sana watoto wengi sana ambao wana ugonjwa ya measles, walikuwa ni wengi sana. Siku hizi kuona ni vigumu sana. Kuna wadaktari wachanga ambao hajaweza kuona hata ile ugonjwa ukambi. Ukambi ndio measles ile. Pia polio ni vile vile tu. Agnes amesema pale walikuwa watoto wengi pale Joy Town walikuwa ambao wana shida ya polio. Wale ambao wamezaliwa juzi hawaoni wale, huenda ukawa mtu kama Agnes amekuwa na bahati, ameishi, amekuwa mkubwa, lakini Sababu ya ile success ya zile vaccination, watu wanasahau, washasahau na ile benefit ya vaccinations. Vaccinations ni muhimu sana. Ukilinganisha tuseme madhara ambayo unaweza kupata sababu ya vaccination na hatari ya ugonjwa, hauwezi ukalinganisha.
Hatari ya kutopata.
Na tofauti ya na kila dawa ambayo tunakupatia ina shida zake. Hata ile paracetamol tunakupatia ina shida yake.
Ina upande.
Lazima unapima ni uchungu ama ni ile shida unaweza kupata, unalinganisha.
Na daktari, ilikuwaje hawa watoto wakapata chanjo ya polio na kufariki dunia?
Nafika hapo, nafika hapo. Mtoto mmoja nifike haraka haraka, ule wa kwanza ambaye alikufa Nairobi pale, mi nilitembea ile nyumba
Aha. Naam, ilikuwa
wazi wazi, ule mtoto ukisikiza hadithi yake, mtoto ameharisha, ameharisha, ametapika, ameharisha, ametapika, ameharisha, ametapika. Watu wamengojea kuona vile ataendelea, wamempeleka hospitali, wamepata dawa kidogo kidogo, amezidi kuharisha, wameenda kwenye mtu ambaye anapatia dawa za kinyumbani, kia kienyeji, unaona, kabla afike pale. Na mambo ya diarrhea and vomiting, kuharisha na kutapika ndio ugonjwa namba 2 ambayo inaua watoto wengi. Ile hadithi ukisikiza tu utajua, lakini niliona picha za ule mtoto, alikuwa mwenye afya, ni mzuri and so on. Kwa hivyo ni ile decision making, haina uhusiano wowote ule mtoto kabisa, na
haikusababishwa na hiyo chanjo.
haina uhusiano wowote kabisa. Lakini mtoto akisha kufa hatuwezi tukalaumu wazazi.
Kweli.
Tunatumia ile lesson kujifunza, ndio tujue kuna njia gani, kuna vitu gani ambazo zinafanyika inatubidi tuende hospitali saa hizi badala ya kugoja kesho yake.
Naam.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sindano hazina, kuna ile circumstances, vifo bado zinaendelea kama kuna chanjo ama hakuna. Kwa hivyo saa zingine zikienda pamoja watu wanaanza kusema ni hii, lakini ile kwa tribute ni sababu ya hii, ni vigumu sana kuonyesha yale mambo yanafanyika.
Ni hili kuthibitisha.
Kwa hivyo masindano yako sawa, tumeyaangalia, na sisi kama madaktari ya watoto hatuwezi kushirikiana na watu ambao wanataka kudhuru watoto.
Watoto. Sasa kabla ya kuja hapa Nairobi nilikuwa nafanya kazi maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, North Rift. Kuna siku tulielekea kaunti inaitwa Elgeyo Marakwet, maeneo ya Tot, ambapo kulikuwa na ripoti kwamba kuna watoto 6 wamefariki dunia baada ya kupokea chanjo ya polio. So tulipofika pale, wale watoto walikuwa wamepata chanjo hiyo kutoka kwa kanisa moja ambalo lilikuwa limeleta watu wa polio kupatia na hiyo chanjo. Ikaendelea ikaendelea, lakini uchunguzi baadaye ukaja ukadhibitisha kwamba kilicholeta matatizo ni hiyo chanjo, jinsi ambavyo ilikuwa imebebwa, manake maeneo yale yanajua kali sana. So nyinyi kama Wizara ya Afya, kama madaktari, baada ya kupimwa na maabara ya kitaifa kudhibiti ubora wa hizi chanjo, je, mnahakikisha hadi dakika ya mwisho mtoto anapodungwa ziko bora, ama hapa katikati kunakuwa na utepetevu na pengine tunakadiria hasara ya kupoteza maisha ya Daktari Agnes?
Na sasa hiyo tunaingia kwa ile tunaitanga cold chain. Inatakiwa kuhakikisha vaccine zote, hata zile zingine watoto wanapata, zinatakiwa kubebwa mahali ambapo pako na baridi. Kutoka pale inatoka mpaka imfikie mtoto. Hata ukiona hao wataalamu wanatembea wamebeba visanduku ambayo ziko na ice ndani. Ikatokea hii sasa, hiyo baridi kuna mahali haikuendelea, sasa joto ikaingia, hiyo tatizo yaweza kuingia. Now this is what you call sometimes technical problems. Asiwezi jua ni nini kilienda pale, labda tuwezi jua nini kilifanyika mpaka hii dawa ikaenda kwa mahali ambapo pako na joto zaidi, maana inatakiwa kuwa mahali pako na baridi mpaka imfikie ule anapata hiyo dawa. Hiyo ni kitu ya kuhuzunisha, na najua kutoka hapo lazima watu wamesema na watawacha kitu kama hiyo itokee sana. Wakiangalia hawa watu saida wanabeba hii vaccine, wameibeba kwa kisanduku ambayo iko na baridi ndani.
Naam.
Itakuwa itolewe nje iwekwe mahali pengine juu, inatakiwa inatoka kwa sanduku kwa mtoto.
Ikifika kwa mtoto.
Yes.
Aha.
Sasa hapo labda kuna kitu iliendelea, lakini I'm sure wale walikuwa responsible lazima wanaangalia kitu kama hiyo isitokee tena.
Hapo ndo ambacho. Aha. Bila shaka daktari, umuhimu wa kuhakikisha kwamba hizi chanjo sio tu ya polio bali zote zinafikia mtoto zikiwa sawa.
Zote, zote.
Kabisa. Kuna ile mark, ukiangalia ile dawa ile ya sindano ambayo inakuonyesha kama temperature ikizidi inabadilika, na ndio kila mtu anafanyiwa training, na hiyo ndio tunatumia fedha nyingi sana kufanya zile training na kuzungusha. Ni rahisi watu wakija kupata routine immunization sababu watu wanakuja mahali fulani, lakini ukichukua mgonjwa mmoja, mtu mmoja ambaye anazunguka. Juzi Jumapili mimi nimepanda ghorofa 12, unagonga gonga kila nyumba kusema kuna mtoto hapo wa miezi ya miaka 5 kwenda chini. Ile ni kazi nyingi sana na unataka kuchukua watoto wengi, kwa hivyo ile inakuwa cost, lakini training iko kwa kila mtu ambaye anapatiana chanjo. Lazima unachukua chanjo pale unazichukua, unaangalia ya kwamba ziko na ile mark na kuonyesha haijakuwa exposed kwa joto, na ndio unaipatia, na kila mtu anaelewa yale mambo.
Naam. Aha.
Pili, anabeba na ile cold box, lazima inakuwa range fulani, na sababu kumbuka, ile sindano ni ya mdomo, si ya kudunga.
Ili kuhifadhi ubora wake. Aha.
Zamani watu wangesema pengine umetumia sindano ambayo imetumiwa. Hakuna siku hizi mtu anachemsha zile sindano, hata zile za kupatiwa zote zinakuwa mpya.
Na tunaona kampeni hii ya chanjo ya polio inakamilika hapo kesho. Kwa yule ambaye pengine hana mchana kutwa, kama mama ana watoto wengi, lazima aende kibarua, hana mchana wa kusubiri, anaweza kumchukua mtoto wake moja kwa moja na kuingia katika hospitali ya umma na kupata chanjo mara kwa mara.
Nataka kusema mambo kuhusu mambo ya polio. Kuna polio aina tatu: wild polio virus type 1, type 2, type 3. Okay. Wild polio virus, yani ni zile ziko wild na zimebaki nchi mbili tu peke yake duniani, Pakistan na Afghanistan. Zile zingine tushaziondolea. Alafu kuna circulating vaccine derived polio virus, yani ya kwamba ile type 2 virus huwa inabadilika, inabadilika, inaleta shida, na zile virus ambazo zimepatikana kwa Somalia, Uganda na hapa ilikuwa ile ambayo ni virus ambayo imechange, na ndio ile vaccine ambayo tunapatia wakati huu ni very special vaccine inaitwa type 2.
Naam.
Ile kitabu ile vaccine tulipata ya polio ilikuwa aina tatu ya alafu kutoka mwaka wa 2016 imekuwa bivalent, imekuwa type 1 na type 3. Kwa hivyo hakuna type 2. Ile tunapatia wakati huu ni special ambaye haibadiliki ikaanza kudhuru watu.
Aha. Hivyo mtu akiona akubali.
Yes, ni muhimu sana akubali, sababu ile ni ya campaign.
Aha. Asante daktari. Daktari Agnes, naomba utufungie, lakini kuna hili swala la baadhi ya jamii. Unajua sisi wa Afrika ukiona mambo kama haya yametokea tunasema kuna mtu aliangalia mtoto wangu vibaya, mambo ya kinyumbani, unaangalia ukoo wa babako ama ukoo wa mamako, mambo ya uchawi. Tuzungumzie kuhusu hilo. Alafu je, ueleze mtazamaji ugonjwa huu unaambukizwa? Alafu kuna wale watoto wana polio lakini bado ni wachanga, nataka uwatie moyo tukifunga. Unaona wewe umepambana, umekuwa daktari, wajue kesho yao bado ina nafasi ya tabasamu. Tuanze na jamii za Kiafrika, jinsi ambavyo tunachukulia ugonjwa huu.
Watu wengi wanafikiria ugonjwa wa polio, wengi waamini that inatoka kwa maji, wanafikiria labda mtu anazaliwa nayo ama wanafikiria ni ugonjwa iko kwa ukoo fulani, lakini hapa tumeelezwa ni ugonjwa ambao mtu anapata kutoka kwa maji, kama maji imeingia uchafu ya kinyesi. Hakuna mtoto anazaliwa na polio, wanapata polio wakisazaliwa, na kuna jamii ya polio. Polio ni ugonjwa inakuja baada ya mtoto kuzaliwa. Kama kwangu mimi nimepata nikiwa na miezi 5, niko na madugu wengine wanne ambao wako sawa, hawakupata hii shida, wazazi wangu hawakuwa na hii shida. Kwa hivyo hiyo ni proof kwamba hiyo ni ugonjwa mtu anapata baadaye, si wote. Hata hiyo wote tulikuwa tumeadmitiwa watoto wengi na polio, kulikuwa na wengine hapo wakupata, na kwa bahati nzuri walienda nyumbani wakiwa sawa, lakini si ugonjwa mtu anazaliwa nayo, si ugonjwa ambayo ni ya ukoo fulani, ni ugonjwa ambayo inapatikana kutokana na maji machafu.
Wakiwa sawa. Aha, wape motisha ambao watoto wako na polio lakini ni wachanga.
Ingawapo mtoto kwa bahati mbaya amepata hii ugonjwa na maybe kuna wengine hupata polio na watapooza, lakini kama amepata polio na amepooza, labda saa miguu yake imeshindwa kutembea, mikono imeshindwa kutembea, na kwa bahati ameishi, huyu mtoto tunahitaji kumpeleka therapy ndio Asaidike ndio hata kama miguu imepooza isiendelee kuharibika zaidi.
Asante.
Maana asipofanyia therapy utakunja saa ingine miguu imejikunja hivi, hata kutembea itakuwa shida. Tunawapatia therapy na pia tuna comfort jamaa zao na kuwasaidia kupata hii therapy, maana hata mtoto akiwa amelemaa hata shule tena. Kitu moja tumeambiwa polio inapooza nerves. Lakini mara mingi utakuta ubongo iko sawa. Kwa hiyo mtoto anaweza pelekwa shule na akasoma na baada ya kutegemea watu wengine akajitegemea. Kama mimi nipelekwa shule na nikasoma, na ingawa sasa wazazi wangu wameaga, mi naweza jitegemea na bana, na niko na watoto wangu nasaidia.
Kweli?
Niko na wasichana wawili ambao nimeweza kusomesha.
Asante. Aha.
Kwa hiyo si mwisho, mtoto akipata tuendelee kumsaidia ndiye aweze kujitegemea maisha yake hapo mbeleni.
Asante Daktari Agnes. Daktari, sentensi moja tu tukifunga, mwito wako kwa jamii.
Mimi nataka kusema kwamba mimi ni daktari ya watoto, pia mimi ni Rotarian. Nimesikia kile kikundi kinaitwa Rotary Club ambacho kinashughulikia mambo ya hii ya polio kutoka mwaka wa 1988 kwa muda mrefu. Hizi madawa tunayaangalia, sindano ni muhimu na lazima mtoto apatiwe, na hakuna uwezi ukawa tu protected ati ya kwamba wewe umetoka Norway ama umetoka Canada, umetoka Ulaya, umetoka wapi, kwa hivyo ati uko sawa. Ukumbuke unaishi hapa, hauishi kule, unaishi hapa, unatumia maji ya hapa.
Asante. Aha. Asante Daktari Githanga, asante Daktari Agnes, na bila shaka asante sana mtazamaji wangu. Kumbuka leo ndo siku ya mwisho ya kampeni ya polio ambayo kesho ndo siku ya mwisho ya kampeni. Weza kupeleka mtoto wako hata wa jirani, wafungulie maafisa hawa wa serikali ili watoto wapate chanjo ya polio. Tunashukuru sana kwa makala haya, tunafunga muda si muda na rejea na mengi zaidi katika taarifa zetu za hivi punde za NTV Adhuhuri. Kwa heri.